Usisahau kusubscribe, like na comment.
Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti lakini upande wa ndugu yetu unadaiwa deni na mwenyeji wao Nairobi, inasemekana, lakini huku na huku, huku na huku. Huyu hapa kwenye laini ni mwenyeji wa ndugu zetu kina Maua Sama, anaitwa Lawize.
Mimi nilifanya kazi ya Maua Sama Media Tour Nairobi. Unaona? Before tujaenda tulikutana mimi na Fadhili. Fadhili ni meneja yake Maua Sama. Unaona, Fadhili alini approach bana, Lawize, mimi nataka nifanye media tour Nairobi, mtu gani ambaye naweza nikamuona? Nikamwambia bwana Fadhili, bwana hizo kazi mimi nafanya mara nyingi sana, nimeshawapeleka wasanii Kenya. Akaniambia kweli basi, unaona.
Fadhili ni nani?
Sasa baada ya kumwambia vile tukakubaliana, bwana mimi amount yangu nafanya kazi kwa 500,000, unaona. Akasema basi poa mzee baba, mimi nataka unipunguzie. Nikasema basi poa, haina noma. Nikaarrange ratiba media tour ilivyokuwa kuanzia TV station na radio station, unaona. Baada ya pale tulikuwa tumesafiri tumeenda Nairobi. Tumefika Nairobi tumefanya media tour nzuri, kazi ikaenda poa, tukatoka hapo tukarudi Arusha tukapiga fiesta, tumerudi ile Jumapili, akaniambia bwana Lawize, tuchekiane Jumatatu tutakumaliza hela yako. Unaona. Imefika Jumatatu ananipigia simu, bwana tuonane, mara leo tumechoka, tuonane kesho yake. Unaona, kesho yake nikasikilizia tena ananizungusha, bwana tuonane kesho kutwa. Yaani akawa ni mtu ambaye ananipiga chenga, unaona. Kila nikitaka kuonana naye sometimes na ananiambia bwana njoo sehemu fulani, kile sehemu sikutani naye, ananiambia nimeshatoka sasa hivi nimeenda mara niko Mwananyamala, unaona. Mara mwisho ilikuwa ni juzi leo Sinza, nikafika pale Sinza nimekaa mpaka jioni. Kufika Sinza ile mida ya jioni akanipigia simu, wa uko wapi? Nikamwambia niko hapa studio ofisini kwenu hapa kwa Nsikana. Akaniambia basi njoo Ubungo Mataa sasa hivi. Nikabidi nikachukua pikipiki mpaka Ubungo Mataa. Kufika Ubungo Mataa nampigia simu, ananiambia tena ameshatoka, niko extend. Nikamwambia sasa mzee, wewe umenipigia dakika kadhaa tu hapa tukutane sasa hivi hapa nafika tena, naambia tu nimetoka. Oh mwanangu nimetoka. Nikamwambia hata dakika 15 hazijafika bro. Akaniambia mimi nimetoka sasa hivi niko kuna mtu namuona Mbagala kuna dili. Kwa sababu ile hela mimi nilikuwa nimechukua ni ya watu, unaona. Wakati nafanya ile media tour nimetumia amount ya watu kwa sababu passport yangu kubwa ilikuwa imeisha, nikaenda nikarenew kwa hela yangu mimi. Nikaenda nikatumia vitu kibao kuwajenga wale presenter kule, kutengeneza kila kitu kikawa sawa, unaona. Kwa hiyo nikawa nimetumia hela ya watu. Sasa wale watu wenyewe sasa hizi ile hela wanaitaka, unaona. Sasa wanaotaka ile hela, mimi kijana nikawa mpaka mimi kutafuta, jana ile jamaa wenyewe wamenipeleka polisi, unaona, wakawa wanahitaji niwalipe amount yao ambao nilichukua kwao. Unaona, na mimi nimefanya kwa nia njema nikijua kwamba huyu mwanangu na yeye pia ana roho nzuri kama ambavyo mimi niko nayo. Kumbe mwanangu mshikaji anafanya tu kunichora. Kwa hiyo akani jana ile baada ya kukucheki na akanipigia simu, wote tuonane leo na kulipa hela yako. Imefika asubuhi nampigia simu, nimefika maeneo Mlimani City ananipanga tena. Oh, mimi sasa nimetoka niko Magomeni, siku na hela nafuatilia sehemu. Nikamwambia Fadhili, siku zote za kazi unaona ulikuwa unanifuata mimi home, unanipigia simu sometimes, unanitumia, unanicheki, unanijali. Kwa nini leo unashindwa kunisubiria tu muda cha? Mimi siwezi kukusubiria mzee. Nikamwambia sasa sikiza, mimi mbona napoteza nauli zangu nakuja. Hiyo swala nauli mimi halinihusu. Unaona? Nikamwambia sawa, haina noma. Lakini hiyo kitu unachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu ungekuwa ni mtu muungwana, hiyo hela ungekuwa ushanitumia hata kwenye simu. Kila siku unanipanga tu, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, unaona? Kwa hiyo mimi nikamwambia kitu tunachokifanya sio kitu kizuri. Na ukiangalia sasa hivi tupo katika kuijenga brand. Wewe sasa hivi umejenga brand na Maua sasa hivi ni msanii ambaye anahitajika, unafanya show nyingi. Unashindwa kulipa hiyo amount ambayo ni kiasi kidogo sana ambacho mimi nakudai kutoka kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naona kama ni yake ni kutaka kunidhulumu hela.
Hello?
Halo,
Yeah.
mambo?
Poa, bye.
Poa, unaongea na ndugu yako hapa Sudi Brown.
Eh.
Kuna mtu anaitwa Lawize, sijui unamfahamu, anasema anawadai 300,000
Okay.
na bahati mbaya meneja yako Fadhili hapatikani. Sasa sijui tunamjibuje anayedai.
Muhusika aliye alipatana na Fadhili, yeye ndo muhusikaji. Lakini kama kuna tatizo mimi nitasota, hamna neno.
Taarifa za kudaiwa Maua Sama ulikuwa unazifahamu kabla?
Yaani kiukweli kabisa mimi alinipigia simu leo ndo akaniambia kwamba kuna 1 2 3. Lakini nikamwambia sawa ngoja nimpigie Fadhili, lakini sasa mimi niko huku, Fadhili yuko huko. Nikashindwa. Nini sikujua kama ni tatizo kiasi gani, nilikuwa sijui kwamba ni tatizo kubwa kiundani, yani kiasi gani. Lakini 300,000 ni hela ndogo. Kwa hiyo kama kuna tatizo sana nitaisota.
Ila Maua Sama una moyo wa kibinadamu, si kama hivyo?
Kwa nini sasa?
Yani faster umesema utalipa.
Sasa utafanyaje mtu kweli alifanya kazi na kama hivyo anavyosema hajalipwa, kwa hiyo atalipwa, hamna neno.
Manake Lawize anasema kwamba anadaiwa huko, ana madeni, aliwekwa mpaka ndani.
Mimi vitu vingine vyote yani kiukweli sijui. Yani muulize kama yeye aliongea na mimi, yeye aliongea na meneja na kila kitu. Mimi sijawahi kubargain na mtu yoyote kwenye chochote. Kwa hiyo I don't think kwamba hata yeye ukimuuliza yani Sihusiki kwa lolote, lakini kama ningekuwa nahusika moja kwa moja hata hii isingefika huko.
Maua Sama, kwani unateseka?
Kwani wewe unateseka?
Moja kubwa, moja
kubwa.
You heard?